T-Bro in the morning, Laura Stylez, Rosenberg, and we are being introduced today to a rapper from Kenya by the name of King Kaka. Give it up one time.
My name is King Kaka and we are back.
Hey, Otire Ogetawe.
Nilikuwa naambia msee juzi ti niliendanga gig ingine kani. Hiyo time Nameless ni legend cho. Sasa tukiwa huko backstage akakama akanigotea akaniambia, "Eh manzee, unadu job fiti." Na tangu hiyo siku msee amekuwa mentor wangu yani. Si huongea every week.
Sio ndo maji si uogelea, niko na mani sweet nani.
The first time I met with King Kaka, I didn't meet him in person. We met online, right? So nilikuwa nimetoa audio ya song yangu inaitwa Nakufa, and then mi nikaanza tu kupata tags kwa King Kaka's post. Kwenda huko napata King Kaka ako mahali, sijui ilikuwa ni Rwanda ama ilikuwa ni wapi, ana jam to song ya Okello Max Nakufa. Niko like, ah. So nikaenda pale, "Thank you so much, sir, for nini." Akaniambia, "Ah man, you're going far, and when I come back to Kenya we will work on something, hopefully." And yeah, the next time now nikammeet in person ni sasa tukikuja kufanya kitu yenye tumefanya na hiyo kitu, guys, ai.
Kitu safi imesimama lerndi painting wambie wewe ndo master chalgi ching chong wajue tunapendana.
I'm really excited and I'm happy. Do you know why? Because I'm finally, in 13 years, I'm finally dropping my first EP.
Niko kwa jam na kam, jam na kam, baby tafadhali usi jam na kam.
Niwekeni kwa vitabu ndani, bado hamnisomi hata mbebane watu wawili, bado hamnitoshi, mwibe mistari zangu, bado hamnikopi, wale wa nguvu wakitajwa hapo rabi takosi. Naoni mimi
And why am I dropping an EP after 13 years, man? It's been 9 mixtapes and 5 albums and numerous singles along the way.
This is Tracy Morgan. Now I'm chilling with Mr. Royalty himself, King Kaka. Holla at me, baby.
How will you know what I go through to get through to you?
King Kaka.
I see you.
Nilisikiza radio nikajitizama huko ndani.
Nimelearn vitu mob, try ups and downs, nimemeet mafan, nimekuwa na moments zingine zenye I'll cherish forever.
Mbona unalia, madam?
And why were you crying?
Because I love you so much.
I mean, music, it may change my life in ways I can't explain.
Wimbo wa msanii King Kaka Wajinga Nyinyi umekuwa gumzo hapa nchini.
Sisi wote ni wajinga, right? Sisi wote na tuache ujinga.
King Kaka amegonga vichwa vya habari baada ya kutoa wimbo wake mpya aliouita Wajinga Nyinyi, akieleza kuhusu wanasiasa wafisadi wanavyozorotesha nchi na maisha ya wananchi.
So why we decided to do an EP this year is because, I mean, between 2020 na 2021, time Corona ianze, imekuwa very slow in terms of just even when you put out music, hauko sure kama kuna returns ama nini. You know me, I'm a businessman, man. Things have to make sense. But also, as much as we love music pia, like I was telling my fans wengine juzi, like there should be an ROI on just what are you doing. So I was spend do kwenda studio.
Kila lazima uzikanjie, sisi tutafikiria zitakujenga.
Inanunuliwa.
Hii kitu hakuna kubahatisha, tunataka tu ruru. Ukitaka the right stuff manze, itabidi umegharamia.
Na kushoot music videos.
Mwanamuziki Rich Mavoko amekutana tena na mwanamuziki mwingine wa Kenya kwa jina King Kaka ambaye walifanya kibao mingi wa mwaka kama 5-6 iliyopita hapo nyuma, na inaweza kuwa kwamba wanapanga mambo mengi zaidi ya hiyo ama tu ni video.
Robert hapo nyuma, hapo nyuma. Kama lini na pamoja na nyimbo ambazo hapo nyuma.
Kwa hivyo leo ungana na sisi, mimi mwana wa habari wenyu anaitwa Na mwenzangu hapa
Naitwa Richard Martin Rusinga.
Usitoke, banduka hapo hapo na usitoke tafadhali. Leo tuko na moto moto.
Asibanduke, akae.
Usibanduke, usibanduke, pole. Swahili ya Kenya kidogo na Tanzania inagongana kidogo.
What I've learned na hii corona is the fact that ni kulearn kutake vitu in a positive way, in a positive manner. And that's why the EP is titled Happy Hour.
Umenipatia a very exciting week.
Ukweli?
Yes, honestly, umenipatia a very exciting week.
Nikuja tu ni siku gani naweza kupata wapi, yani nikuone taka dakika 2 tu hivyo bana.
Sasa nimeshikika, labda uniambie ni nini unadai mzae.
Na kitu ya kuna kitu niko nazo.
Kuna?
Eh? Kuna kitu niko nazo. Eh? Najua zikianguka kwa mikono yako manzee zitajenga mayouth wengi bana.
Unielewi au unielewi? Wewe zieke nje boss. Usingoje.
Mm? Eh?
Ukingoja sijui zinifikie, hautaizitoa.
Eh?
So mi nimeget notification manze, Instagram yangu ina go popping, niko na ma followers, ma likes nini. Kumbe the King Kaka amepost video huko wimbo yangu wakidance mahali. So wase wameni hype manze, wewe umefika sasa. Unajua maselebu ameanza kuona ngoma yako. Ilikuwa amazing.
Road to recovery, bado sijapona.
Ilifika time hata ukuli sasa, you know?
Appetite ikaenda.
But you're being administered drugs, haukuli. And nakumbuka nikikasirika and I sat on the bed, by the way tulikosana.
Tumekosana na enough times.
I was like, listen, hata kama haukuli, hata unapewa dawa, yes, but guess what? Hii dawa itakusaidia if you're not eating. And I remember just having that conversation with you, and somehow ukaanza, I think pia ikaku hit like you need to also fight harder.
Yeah, man. So now we're headed to ABH. It's 7:37. Wacha tufike tusikie anasemaje. How was the process? Is one guy mwanga nimerely on actually. Ndio alifanya mix and master ya Femi One kikupea utawezana, utawezana. Alifanya na Kulove. Amefanya project zangu mingi sana.
Tunafanyaga hii shughuli venye tuifanya, lakini sometimes you want that thing that is just really going to take you somewhere.
True.
Aish.
Imekuchallenge eh?
Nimetoka saizi nje kumeditate na kufeel, kwa sababu after this experience siwezi kurudi chini nikae na nichape job zingine. Lazima kwanza nitoke.
Kwanza masikio itulie.
Ni absorb everything that we have done.
Umautamu.
Siku nyingi tumekuwa kazi,
lakini leo mchezo itajua.
I'm excited manze kuwa part ya the EP, Happy Hour the EP.
Na mbogi ya mine cheki.
I was told CEP mobs zinakuanga 2, 3, 4, 5 tracks. Na mecheki tudu tu ma tracks tu za kufurahisha wasee. Yaani ngoma ikiisha unafurahi tu. Either you are dancing ama you just want to play it again.
Ambia mdosi amechoma leo ni Friday.
Everybody needs to learn. It's not about an individual. The moment a whole team puts something together, na mimi nafikiriaga from my understanding ni a good team is a team that is able to cover one another's faults.
Ni teamwork.
Na mimi nilimeet King Kaka 2020. Walikuwa na shoot video fulani hapo Mombasa Road ya Kaka Empire.
Atakaa kuna ganji bana leo kata nice. Never know, naweza pata future wife.
Ban Mziki, Ban the producer mama mwenye ako na part of the songs kwa EP ndio nilikuwa nimeenda kumeet. And then nikapatana na Kaka Empire walikuwa na shoot huko. So mimi nika approach tu King, ni aje naitwa hivi, unakumbuka song fulani ulipost nini nini, ndo mimi huyo msanii. I was like, nakumbuka na kujua nice song nini. Banter ya a few minutes ilikuwa insightful and akani invite kwa studio yake tuchapiane tu.
Kuna time sasa ilikuwa famous. Sawa. Imeshika niko na mtu hivi hivi, sitaki kukuona. Mimi ni famous. Lakini sina kakiru do yangu. Do ile niko nayo nimekutoka kuuza matisho na printing zangu za River Road na ma business card. Sasa najiuliza, hey, hizi show mtu wapi? Ai, buda. Si niliorganize tour. Nilijiorganize tour. Nilipigia maclub hiyo njia kutoka Western hadi Coast.
Barabara tu.
Ah, ni collect. Ah, ni collect. Show zingine nao zinaanguka.
Western
Ukiingia kuna watu 6.
nayo.
Hao watu 6 unawapigia show hapo. Unaambia mwenye klabu usiogope.
Nao.
Klabu ingine nimeenda tumewekewa githeri. Jamaa anasema watu wa kuingia hata utakula tu githeri kama mawakazi wetu.
Kesho sawa ilete.
Na sasa uko na njaa, leta leta. Naweka githeri na chai boss.
Sawa avocado.
I feel happiness pia is contagious. I was like, me pia I need to play a major role because niko na wasee ambaye also look up to me, respect me, wame built my brand over the years, and just the nini is the chemistry between me and my fans has been there for years. Sisi tulianza kufanya ma launch ya ma products, manini, ma album, manini when no one was funding us. Lakini hao mkiorganize hiyo kitu mwende mlale hiyo usiku. Hiyo siku mkienda kulala.
Mnalala poa. Not even because of the money.
Buda nilikuwa na ngoma inaitwa 1963 tuli launch. Tuli launch na nini? IMAX.
Mlilaunch wimbo.
Video. IMAX premiere. Watu wameng'ara kina Kaliwa Kakama kina Christophe. Wasanii wamekuja kunisupport. Nameless nini?
Kuna ngoma zenye umetoa hapo unaniambia unatoa, mbona jamani?
Hizo mbili, lakini ingine iko bado.
Mimi ungeniachia zote. Zote.
Si hujasikia ipi? Yote.
Kuna zenye hata umenifungia bado nadhani nimesikia kila kitu.
King Kaka yuko area leo ni mafilo kakimemia. So nikasema mi do EP and I will title it Happy Hour. Will it be 1 hour long? Sijajua. Ingekuwa unique ama I think tutahesabu kama itakuwa ama itakuwa tutaweka space huko mwisho ifike 1 hour.
Happy hour for me is literally an happy hour. Hour ni time. It can be hour inaweza kuwa the whole of my life. It can be anything. Ni venye mimi na define and how I take it.
I like
You understand? So na understanding yangu ya time especially ni time, nobody can really define time.
True.
So like I find inspiration in the wee hours of the night. I text you weird things at weird times of the night. I'm like, hey, kitu manze, hebu fanya hivi nini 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 nini. That's my happy hour.
I mean, happiness ina evolve around so many things. Material, emotion. So mi natry kutap in through music, but through activities. Na pia saa zingine ushaingia online uko na video yenye hata ikuhusu, but kuna an act of kindness msee amefanyiwa and it automatically makes you happy. And guess what do you do? Unaitumianga kwa DM ya msee. Unajua kwa nini? Unataka yeye pia acheke ama akuwe happy.
This feeling is actually happy because literally it's an EP yenye mimi sioni gani ndio ibaki.
So I called few friends of mine, nikasema, hey, wasee ni aje, I'm working on this, I have this concept, nini nini, si tufanye kitu pamoja.
Tumekuwa hata na fight nikisikia akiniambia, oh, natoa hii. Naambia mbona bana, mbona hiyo, acha hiyo ibaki. Ako like no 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 no, tunafaa kutoa hiyo, haifai kuwa hapo. Ako like wow, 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 because all songs yani ni ile housekeep.
Aya, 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 aya.
Kuzitoka tu. Aya, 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 kuzitoka tu.
We started recording. So that's just the genesis and the foundation behind Happy Hour. And I wanted you guys kwanza mwelewe so that by the time unasikiza hiyo EP you internalize. Kwanza usikuja hapa na sijui we kuja, you just want to, ukikula nyama yako, ukikula pombe yako polepole, Skiza EP and just get excited.
Kwanza leo sherehe mpaka Sunday, sherehe mpaka Sunday.
Sababu I've been listening to it for some time in my car, yani, na I'm like, wow, I can't wait for guys just to enjoy and just have fun. If given the chance, manze, ningeshoot video zote, man. But we're still debating on what to put out.
Yo, yo, ni Wakadinali man, si unajua, pull up video going down, unajua kama kawa man. Sahi sahi manze.
Yeah, man, excited. Back to the streets. Wacha tujibambe, man. Very good day, very beautiful day. Naweza pull up na
Naweza pull up, naweza pull up.
This EP has also been very therapeutic for me. Just recording it and now seeing it coming to life. It's a different level of excitement.
Natoka East mali sura ziko na Scarface. Jaza pengo tuko molo tu ai.
Kuna zenye hata umenifungia bado nadhani nimesikia kila kitu.
We've settled on 10 tracks. Yeah, I know. EP Mob ni 3, 4 tracks. But I said it's 10. It's not an album, by the way. It's just an EP. It's a 10-track EP. Accept. Let's accept and move on.
Keep it strong man. Hivyo.
So track ya kwanza inaitwa Got Paid.
I just got paid, I just got paid.
Got Paid nilifanya na a good friend of mine anaitwa Ndume.
Nakumbuka the first day tulimeet nilichelewa. Nilichelewa na 7 minutes. But nilimget kwa ofisi zake, he was ready. Alikuwa hapo ready. So akaniambia tukonge on the disciplines of time, so hiyo meeting haiku happen.
I remember tulikuwa studio.
Kulikuwa na hii beat ilikuwanga online tu, so ile kuvibe tu kwa studio kuvibe, akakame up tu na hook fulani deadly.
And I started, nikaanza tu kuimba hiyo chorus yani,
I just got paid.
Ka develop the hook nini nini. Kama Ndume swinge kwa second verse, man.
Na siku hata tumeomba collab or anything. Siku naomba collab. I think I was just right at the right time. And out of the from the vibe akanishow ni aje bro, unafeel aje? Weka kitu. Siku hata na believe. Like, I think nilipanic kwanza.
Wamekutoka manze jo iza.
Straight, yani session aliandika hapo na 2 minutes. Mimi ni mse wa kuishia home na track niandike. Ananiambia hapana bro, wekelea saa hii, wekelea. Tena nikuwekelea saa hii na mimi naandikaga mtaa.
And Get Paid was produced by a very good friend of mine anaitwa Ban Mziki. One of the very, very few talented producers I know in East Africa. Yani. So Got Paid produced by Ban, Kaka Empire Studios, man. Big up, big up Ndume. Ndume alideliver. Jeshi yangu ya.
I just got paid.
In the interview, I think after now I got sick. By the time I achieved interview, there was a previous interview and I threw out the documentary, and my voice ilikuwa hoarse, ilikuwa that time I was sick yani, na bado I was still fighting kushoot na kurelease EP.
Ile kitu sasa ikani click, okay, by the way, things are really getting thick. We were downstairs and Jizi walikuwa anafanya homework, Irama was playing, and then you looked at the picture, your family photo.
Yeah, I remember.
Photo iko like right adjacent to you, and I think you had been having a conversation in your head, but then now you continued that conversation now loudly. So this is what you said, na vile napenda familia yangu haki. And then you cried.
So now this is me. Hata mnaweza ona manze nimechangamka, hata ma cheeks zimetokea nini nini. God is good. God is good. Actually currently tuko home, tuko area yangu home. Hizo ni kelele za kina Joyo, kina Ndume, kina nani, wife and the friends. Tunafanya ka Thanksgiving leo. I think EP ina drop in the next few days. But even after I came out of the hospital, happy hour saina make more sense. And it's something that I had already pledged kupea the public. We had to do na ku Put more activities in the plan ya kurelease Happy Hour. And one of the most interesting idea that we came up with and a very captivating thing tulifanya ni kwenda kwa house za wasee, because I needed to connect na wasee. I'm looking at life differently now. Na ita second life. So tulienda Ngong, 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 kuna dem alitupikia.
My name is Mama Howie. I'm very honored and excited to have been part of this home listening party. I like that it's an intimate kind of thing. You get to listen to your supporters, what they like about you, just have candid and closed conversations.
So you do catering?
Yes, I do. And I also have like office lunches. Like now, nikipika, yeah, is this okay for you? Ama nikuongeze?
No, that's yours. Mi ndapakua yangu.
Basi acha reduce.
Ni self service.
Acha ni reduce.
Una check weight nini nini?
Ah, kwani si nimekula before mkuje?
Oh, okay. Hey, you are telling me?
Yeah, so kuna those people who want lunch in the office na huko around hakuna maybe food.
Now within Ngong?
Even in huko Westlands.
Or you
So they order, they pre-order, and then now my rider comes and picks, and then he drops at the offices ama home nini.
Looks yummy.
Yeah.
Sisters Kitchen. Tukakula kibiriani hapo nini. Tulienda pale Ngong Road.
My name is Jacinta Njeri, and today nimebarikiwa na presence ya King Kaka. He's in my house. There's a time nilikuwa nimeenda show yake, but I didn't get a chance to see him. So it's a blessing and I'm happy. Nimefurahia kumwona ako healthy.
Tukaenda tukameet comrade wa hicho ni JKUAT. Aje mzai? Kwa fiti?
Naitwa Fidel Castro, naishi Juja.
Fidel ameni host kwa keja yake. Mambo jirani? Uko salama? Karibu.
Nimekuwa happy that leo nimekuwa na visitor Kaka Empire. At least ni poa kukutana msee ako na ambitions ka zako.
Ni nini mayouth wanaweza do saizi kuchange the narrative ya how Kenya is governed?
Mayouth wanatakanga tu kuback msee up, but wao hawataki kuonekana.
Tukienda 44 unajenganga nails nini? Si unipolish nini tukipiga story? Hii story ya ball nataka kuiaddress by the.
Me too.
Now let's go back to equality kikam story ya ball. Umsa akikuitisha namba, you knew what he wanted.
True.
True or false?
True.
Alikuwa anataka Bruce, si ndio? Si ndio? Haya, na in the middle of you guys, wewe kumpea, okay, chukua basi 07. So ulimpea?
Nilimpe.
Na ulijua atakuitisha siku moja.
Yeah.
Na akikuitisha kuna risks involved. Na risk moja ni Ball.
ball.
Si ndio?
Wewe kwa nini kupea ukachukua? Si ungekataa?
What do you mean? Tukaenda Eastlando, tukaenda K South.
I think ndio maana unaona siku hizi kuna wenye wanaitwa Mr. Girl.
Mr. Girl ni mgani? Mimi unasikia leo. Hebu nichanue bro.
Mr. Girl ni dem na dem.
Oh. Manze, what is love? What is love? God is good manze. Tuko K South. Tuko na nani?
Abija.
Ah, fresh.
Mama Jan.
Mama Jan. Tuko na Mama Jan, tuko K South. Tukaenda Kangundo Road. Tukameet nani? Sironka.
When I'm working, when I'm posting stuff about artists and I'm just, I'm showing them off to the world instead of just thinking that more you're alone, you have no one. Even if literally you died right now, they would take days so that they can at least tell your mom that you're gone.
I mean, wase wako na different things and they're going through things, but there's a level of happiness hata kama msana go through kitu. Even if you watch the interviews, yani we'll put them up maybe someplace in the documentary. The places it got emotional.
God, from God.
Yeah.
Baraka tele.
Positive mind.
Yeah.
Unakimbiza, si ndio? Whatever you want in life you can achieve.
Yeah.
Sawa.
Yeah.
And wasako wanaweza kuongea, and there are places we laughed.
Mimi naweza explain. Si ndio nataka kuji-explain sasa.
The places we danced. Yani It was really nice. Then after hiyo, I think nikaduka art competition, and finally the EP drops.
The success of a campaign depends on the clarity of the brief.
True.
Your music is always a very clear brief. If it's a certain theme, it is there.
Iko hapo.
To the point.
Haina story mob.
All the way from the musicality, from the instrumentation, to the delivery, such that by the time maneno zako zinakuja kugrace the stage that has already been set.
It's just something that I owe the public, and I owe it to the people who believe in me. Plus ni my first EP, man. I'm just happy that it's finally dropping. Happy Hour. This is the docu. By the time you're watching this, you just watch my journey. Kuna photoshoot tulifanya, by the way, nilikuwa nimevaa suti ya yellow, and afterwards tukaenda kukunywa chai. Na hii ni pan what chocolate. Iko na chocolate. Give me that. And I remember I was sent the photos baadaye. I didn't know how thin I was. Unajua saa zingine unapuuza what you're going through. Hata Sticky mwenye anashoot hapa aliniambia hakurealize vile nilikuwa nimekata. Mpaka saa zile aliona nimeenda OC. And I think we'll share some of the clips here. Tukaenda OC and the nurses were amazing. Big up to Dr. Stanley, Dr. Agri, Macheda, big up. Big up to Dr. Adili. Thank you, manze. Ali hold it down in the hospital. Big up to all the nurses. Big up to everyone who came through. And I remember I put up a post. Nikaambia Wakenya, manze, pray for me. Whoa, sijaipata comments more vivo yani, and just DMs and people's testimony. After that, tukafanya song inaitwa Manifest. Is not in the EP, but I reached out to Mviri. We recorded like today. 2 days later, we're shooting the video. Like in a span of 4 days, the song was out, and I'm happy that it manifest to us. Unfortunately, it's not in the EP, but the EP is finally coming out. We just dropped our first video with Wakadinali. Very interesting, guys. Our session was amazing. Video was amazing. Public may receive the song Vifiti. Basically, Happy Hour is just a mixture of different personalities and people and a lot of excitement. So I know you listening and watching this documentary, I'm smiling. Should make you happy. King Kaka, Happy Hour, Kubwa.
Ai, kumbe success ni tamu. Sit back, relax, enjoy filamu. Na mbosho imejaa kama taxi ni ya Gokish. Au expert niko nje kismokish. Sina ubaya najisit ka sofa. Naingia club nikaa niko kwa post.
Basi twende ukanipe, niko na maganji ni kama ni holiday, yeah. Twende ukanipe, uko pande gani ya city na usidile.
Basi jisunde kwa nda.